Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah ambaye kwamba ametuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Kufika huku ni uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni fakhri kwetu sisi, ama ni lazima tutambue hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, kwa sababu neema ambazo kwamba tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Katika zile neema za Allah basi ni sisi kule kutembea ikawa tuna nguvu na tunatembea tunafanya mambo yetu kama kawaida, kwa sababu kuna wengine ambao kwamba hawawezi kufika msikitini kwa wakati kama huu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwaonja. Leo tutagusia machache katika yale ambayo kwamba tumekwenda kuamrishwa kuelezana sisi Waislamu, hususan kwa siku kama hii ya leo, tukumbushane, kwa sababu yule ambaye kwamba ameghafilika na mambo kama haya, huenda kule kukumbusha kwetu basi atarudi nyuma na atakwenda kuacha kile ambacho kwamba anakifanya ikiwa ni kibaya, na atafanya ikiwa ni kizuri, atakwenda kuendelea kulifanya ama kulifanya jambo kama hili. Nitasoma aya. Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Tutaanza na aya kama hii kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sisi ambao kwamba tuko juu ya ardhi, akisema kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora zaidi, ama tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokamilika. Mwanadamu ambaye kwamba anatembea juu ya ardhi ajue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye amemuumba, amemleta duniani, na kule kumleta kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ina maana lile umbile lake huyu mwanadamu limekamilika. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala kamleta duniani, na ndio maana mwanadamu anapotembea juu ya ardhi ni lazima aelewe kuna yule aliyemuumba yeye na kuna kitu ambacho kwamba ataka juu yake, kwamba kama mwanadamu katika ardhi mwida amejua ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na umbile lake limekamilika, atambue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo kwamba anataka yeye atekeleze na kuna mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hataki juu ya huyu kiumbe kuyafanya mambo kama haya. Na ndio maana wale ambao kwamba wamekwenda kughafilika na masala kama haya, utawaona kwamba Mola amewaumba amewaleta duniani, lakini licha Mola kuwaumba maumbile yao yamekamilika na amewaleta duniani, lakini utaweza kumuona mwanadamu anaona umbile lake halijakaa vizuri. Leo utamuona mwanadamu ama hususan mwanamke ni kwamba ana vitu anatumia Ili yale maumbile yake ikiwa ni membamba yapanuke yawe makubwa, ili watu wamuone kwamba yeye ana maumbile mazuri. Yaani ni kama ambaye anamkosoa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mola amemleta hali ya kuwa yeye ni mwembamba, sasa anaona kwamba lile umbile kwake yeye halifurahishi na halipendezi, na ndio maana utamuona mtu kama huyu utamuona kwamba yeye anakwenda kughafilika na masala kama haya. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia kiumbe ambaye kwamba ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu amekwenda kumdharau Allah Subhanahu wa Ta'ala na amekwenda kudharau yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka juu yake. Tumwangalie Iblis la'natullahi alayhi. Iblis Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, lakini Ibilisi alipokuja duniani, kabla ya kuja duniani, Mola Subhanahu wa Ta'ala ile siku alipotoa amri kuambia malaika hali ya kuwa Ibilisi la'natullahi alayhi ako pamoja na malaika, akiwaambia malaika msujudieni Adam, yani wamsujudie huyu mwanadamu ambaye kwamba ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni malaika wote wamekwenda kumsujudia, lakini Iblis la'natullahi alayhi amekwenda kusahau, amekwenda kughafilika ya kuwa mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza huyu mwanadamu, amekwenda kughafilika. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mola alipowaambia malaika msujudieni huyu mwanadamu huyu Adam, malaika wote wakapomoka, wamekwenda kumsujudia Adam kwa sababu wametekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola ametoa amri kwamba wote wapomoke na wamsujudie Adam, malaika wote wakatii na malaika wote walitekeleza kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anakitaka, wamekwenda kumsujudia Adam, isipokuwa Iblis la'natullahi alayhi amekwenda kukataa kumsujudia Adam. Wastakbara, na akafanya nini? Kibri. Wakana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa nini? Mwa makafiri. Huyu Iblis la'natullahi alayhi licha ya kukataa akafanya kibri. Baada ya kufanya kibri akawa ni miongoni mwa makafiri. Huyu Iblis la'natullahi alayhi ni kiumbe ambaye kwamba amekwenda kufanya kibri na akaonyesha yeye ni mbora kuliko wengine, akasahau kwamba aliyemuumba mwanadamu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na aliyemuumba yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amesahau kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua kati ya mwanadamu na Ibilisi nani bora zaidi. Mola kafahamu kwamba Mola anajua kwamba mbora zaidi ni mwanadamu, na ndio maana akatoa amri ya viumbe wote wamsujudie Adam, kwa sababu mwanadamu alikuwa ni kiumbe bora zaidi kwa wao. Mola amemuumba, amemkamilika, na kuna kile ambacho kwamba amempatia, na kitu chenyewe malaika hakupewa wala huyu Ibilisi hakupewa. Kwa sababu hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alifahamu huyu Adam kwamba ni mbora kuliko wote walioko pale, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri ya kuamrisha wote wamsujudie Adam isipokuwa Ibilisi. Na ndio maana wako baadhi ya viumbe ambao wamekwenda kuhasirika hapa duniani, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni wenye kujuta. Tunapiga mfano wa Firaun, na ni lazima tupige mifano kama hii kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Hii mifano yote ambayo kwamba twapigiwa tukipiga mfano wa Firaun na Iblis, hii ni mifano Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupigia na anatuonyesha sisi ili sisi tufikirie, tuzingatie, tujue kwamba tunapotembea ama tunayofanya, tujue kuna viumbe ambao kwamba wametangulia na kuna yale ambayo kwamba wamekwenda kufanya yamemchukiza Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola amekwenda kuwaondoa. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mifano kama hii. Wakati Firaun alipoletewa Nabii Allah Musa, Nabii Allah Musa amekwenda kumlingania, Akamwambia wewe si Mola, kuna Mola aliyetuumba sisi. Mwisho wake Firauni alichokifanya, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Alichokifanya, amekusanya wale wafuasi wake wote, halafu akanadi, yani akatangaza kwamba yeye ndiye Mola wa juu, yani Firaun. Anawaelezea watu, anawaambia kwamba mimi ndiye Mungu wenu wa juu. Kosa kubwa. Ibilisi huku amekataa kumsujudia Adam, huku Firaun atangaza yeye ni Mola, hali ya kuwa Musa, Nabii Allah Musa kashamwambia kwamba kuna Mola aliyeniumba mimi na wewe na akaumba vitu vyote, lakini kwa sababu amefanya kibri akawaambia watu wake, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Kwa nini tueleze masala kama haya? Tunafanya masala kama haya ama tueleze masala kama haya, tujue kile ambacho kwamba twakifanya, tuangalie, je, ni kizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunapofanya kitu kama hichi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafaidi kwa hichi ambacho kwamba twakifanya? Ikiwa hatuwezi kupata faida, hatuwezi kufaulu mbele ya Allah, tukiache na kile ambacho kwamba kitatunufaisha sisi tukifanye, kwa sababu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kufaulu. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu ako katika hasara. Firaun ameingia katika hasara. Hasara iliyompelekea yeye ahasirike ni kitu gani? Ama kitu ambacho kwamba kimempelekea Firauni kwamba yeye ni mwanadamu amekwenda kuhasirika ni kitu gani? Ni kwa sababu amesema yeye ni Mola. Kwa sababu hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Mwanadamu aina yoyote atakayejifananisha na Firaun, atakayeenda kinyume na maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanadamu amehasirika hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna matendo ambayo kwamba mwanadamu akiyafanya yeye mwenyewe bila ya kuambiwa, itakuwa anaingia ndani ya hasara moja kwa moja. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira akituelezea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza ambacho kwamba ametueleza akasema, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Kutoka kwa Abi Huraira anasema Mtume anasema kuna watu watatu siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao na wala hatowatakasa na wala hatowaangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hum adhabun alimu, na wanawao adhabu yenye kutia uchungu. Hawa watu sampuli tatu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa wamehasirika na Mola hatowaangalia. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hatokuangalia, ni nani atakayekuangalia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hatokuangalia na wala hatokutakasa, ni nani ambaye kwamba atakusaidia wewe? Ikiwa Muumba aliyeumba viumbe vyote ni kwamba hatokuangalia, ni nani atakayekuangalia na akusaidie? Je, ni mambo gani ambayo kwamba yatampelekea mwanadamu asiangaliwe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wala asitakaswe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala Mola hatozungumza na yeye? Ni mambo gani haya ambayo kwamba yatampelekea kiumbe mpaka Mola kwamba asimwangalie? Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi yake, Bwana Mtume anatueleza hawa watu sampuli tatu, akasema sheikhun zani, mtu wa kwanza ni mtu mzima mzinifu, yaani mtu ambaye kwamba ni mtu mzima, umri wake umeenda, ana miaka 40, 50, 60, lakini masala ya zinaa haachi. Hizi ndogo ndogo hizi ndizo ambazo kwamba yeye anapenda, na wala ni kwamba yeye ameghafilika kwamba yeye ni mtu mzima, yatakikaniwa aketi mahali alete toba na aombe msamaha kwa yale ambayo kwamba amefanya wakati wa ujana wake. Ni kwamba yeye ameghafilika, ni mtu mzima, lakini ikawa yeye anaendelea na masala ya zinaa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu Mola Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza na yeye na wala hatomwangalia. Hana habari na wewe kamwe. Wewe mtu mzima ambaye kwamba kazi yako ni zinaa. Bwana Mtume anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwangalia huyu mtu wala hatozungumza na yeye. Wa malikun kadhabu, na mfalme ama kiongozi muongo. Kiongozi muongo ambaye kwamba anachokisema sicho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia Mola hatoweza kumwangalia na wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuzungumza na yeye. Ni kiongozi, jamii inamwamini, watu wamempa cheo, wanamtukuza, lakini anachokisema sicho anachokitenda. Nitafanyia kadhaa wa kadhaa, hafanyi. Kiongozi ambaye ni Muislamu lakini yeye anachokizungumza sicho anachokifanya, Mola Subhanahu wa Ta'ala hatomwangalia. Tumeeleza masala ya Muislamu. Je, yule ambaye kwamba ni kafiri? Yule ambaye kwamba ni kafiri kabla hajaenda kinyume, Mola hana habari naye. Na je, ikiwa ni kafiri alafu ni muongo zaidi? Sasa kiongozi, na tunapozungumzia kiongozi hapa Kenya tuna kiongozi, nyumbani kuna viongozi, sisi wanaume tunaotembea ni viongozi ndani ya majumba yetu. Sasa unachokisema kuwaambia wafuasi wako kifanye, unachokisema kumwambia mke wako kifanye. Leo utawaahidi ama utawaambia na uende kinyume, Mola Subhanahu wa Ta'ala hatakuangalia wala hana habari na wewe, kwa sababu wewe ulikuwa kiongozi duniani na ilikuwa kazi yako wewe ni uongo ajabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala hana habari na wewe. Mtu wa tatu, waailun mustakbirun. Waailun mustakbirun, tunasema kwamba na muombaji mustakbir, mwenye kibri, yani mtu ambaye kwamba hana chochote lakini ni mjeuri, fukara, maskini, lakini ni mjeuri ajabu. Yani yeye ni mjeuri na hataki kuelewa. Yeye mwenyewe ni maskini, ni fukara, lakini ujeuri ambao kwamba ako nao ni kibri cha Firaun, ni kibri cha nani? Cha Iblis laanatullahi alayhi. Huyu mtu Mola Subhanahu wa Ta'ala hana habari na yeye, hatomwangalia na wala hatomtakasa. Mola hana habari naye mtu kama huyu. Sasa uko mbele ya Allah, yani uko mbele, tumesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anahukumu wewe kadhaa wa kadhaa ingia peponi, kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, yani watamani mpaka uitwe na Allah, Mola kuangalia, lakini Mola hana habari na wewe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwa yale ambayo kwamba wewe umeyafanya duniani. Hawa watu sampuli tatu ni watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatawaangalia. Tupigeni mfano, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika makemeo yake anamwambia kiumbe ambaye kwamba amemuumba na akamleta katika ardhi, akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda Allahi makruha, kama sikosei. Mola anamwambia mwanadamu, na wala usitembee katika ardhi hali ya kufanya nini? Gogi. Yani usitembee juu ya dunia hali ya kufanya gogi, yani unatembea unaona ni wewe ni wewe, bimaana kwamba wewe unaona hakuna mtu anayekufikia wewe. Innaka lan takhriqa al-ardha, hakika wewe huwezi ukaipasua nini? Ardhi. Hata ujifakhiri kiasi aina gani, utembee kiasi aina gani, huwezi ukaipasua ardhi. Jioni hakuna mtu ambaye kama, hakuna mtu kama wewe, ukajiona ni wewe ni wewe, lakini Mola anasema kwamba huko kutembea kwako huwezi ukaipasua ardhi. Hata ukitembea, ni nani ambaye kwamba ashawahi kutembea ardhini akaipasua ardhi? Na Mola anasema walan tablugha aljibala tula, wala kufikia urefu wa milima. Yani hata ukitembea huwezi ukafika urefu wa nini? Wa milima. Kwamba tuseme kwa majabali, hata ukitembea huwezi ukalipita jabali. Jabali tayari liko juu, wewe uko chini.
Yani hii ni mifano tupigiwa na tuelezewa kwamba ina maana jambo ambalo kwamba ni baya katika ardhi ni mwanadamu ajiepushe na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumkataza. Tutapigia mfano wa nani? Wa Qarun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin ila qawlihi ta'ala fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Wakati Firauni alikuwa ni mmoja kati ya jamaa wa Nabii Allah Musa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akampea utajiri mkubwa bwana kama huyu. Zile funguo zake zinabebwa na watu wenye nguvu, tena si mtu mmoja, ni watu wengi. Tutasema tuseme ni watu 20, 50 na kuendelea. Kuna watu ambao kwamba wanabeba zile funguo zake. Tujiulize hivi sasa, ni nani tajiri ambaye kwamba funguo zake zinabebwa na zaidi ya watu 50? Ina maana hata kama kuna tajiri sahihi hawezi kumfikia nani? Qarun, si ndio? Hawezi kumfikia Qarun. Wewe ukiwa unajiona ni mtu mwenye pesa, utajiri wako huwezi ukafikia nani? Qarun. Qarun alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa tajiri mkubwa Qarun. Na ukisoma historia yake, hata kuna watu walitamani Mola awape kama kile alichopewa Qarun, lakini mwisho wake ikawa ni kwamba umeona mwisho wa Qarun, mwisho wake ulikuwa vipi? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Hali ile watu wake wakamwambia ni kwamba wakamwambia jamaa zake, la tafrah, Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea watu wake akiwaambia kwamba usifurahi wala usijione kwamba wewe ndio umefika. Maelezo haya watu wake walipokuwa wamekwenda kumuonya zaidi, tukiendelea mwisho kabisa ni kwamba jamaa zake ilikuwa kuna maneno yalikuwa akimwelezea, lakini ni kwamba yeye Qarun hakusikia. Ilipokuwa hakusikia, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala alimdidimiza nani? Qarun. Alimdidimiza yeye na akamdidimiza yeye na mali yake, wote wakaondoka. Ikawa Qarun alididimizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ile mali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa inamfuata. Ukisoma Qarun mpaka leo anaenda chini, hajafika mwisho na mali yake anaendelea. Kwamba hali hii ni hali ambayo kwamba kila tunaposoma na tunapoangalia ni lazima tuangalie wale waliopita kabla yetu, bimaana na ndio maana hali hii ni mifano Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupigia tu sisi, wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hii mifano kumweleza Qarun, kumweleza Iblis, Firaun na watu mbalimbali ni mifano Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupigia sisi, ili tunapo sisi ambao kwamba twatembea tujue kwamba kuna kitu ambacho kwamba Mola anakitaka na kuna kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakitaki. Maswahaba walikaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadithi iliyopokelewa kutoka kwa nani? Kwa Abdullah ibn Mas'ud Radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, haingii peponi yule ambaye kwamba katika moyo wake kuna chembechembe za kibri. Yaani unajua hili ni kosa na unalifanya kusudi. Unajua Mola hili jambo halitaki, wewe unafanyaje? Unalifanya kusudi. Yale ambayo kwamba Mola amekataza, wewe unafanya kusudi. Ina maana unajua na ukafanya kusudi, umefanya kiburi. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba haingii peponi yule ambaye kwamba katika moyo wake kuna chembe chembe za kiburi. Maswahaba waliposikia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama haya, akatokea mmoja, faqala rajulun, kuna mtu mmoja amesema kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Je, mwenye kibri ya Rasulullah ni yule ambaye kwamba nguo zake zinapendeza na viatu vyake vinanawiri? Unapozungumzia jambo la kibri, yule ambaye kwamba ana madharau mwenye kibri, je, ni huyo ambaye kwamba nguo zake zinanawiri na viatu vyake pia vinanawiri? Je, huyu ya Rasulullah itakuwa ndiye mwenye kibri? Mfano wake ni kama sisi ambao kwamba tumekuja msikitini leo, tumenawiri, tuko msikitini. Sasa huyu bwana anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ukisema mwenye chembe chembe za kibri ya Rasulullah ni huyu ambaye kwamba nguo zake amepiga pasi, ni huyu ambaye kwamba nguo zake zanawiri na viatu vyake ni vizuri? Ya Rasulullah, ni huyu? Mtume akasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Mola subhanahu wa ta'ala, hakika Mola ni mzuri na anapenda mazuri. Ina maana ikiwa mtu atavaa nguo imenawiri, amepiga pasi, mashallah, anatembea ako sawa kabisa, ni kwa sababu hakika yeye Allah ni mzuri na anapenda nini? Mazuri. Kuvaa nguo nzuri, nguo ambayo kwamba yapendeza zaidi, Mola ndio anafurahia zaidi kwa mja kama huyu. Alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnasi. Kibri ni kukataa nini? Haki. Kwanza kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Mwenye kibri ni yule ambaye kwamba anaikataa nini? Haki. Yaani umeiba wewe, lakini uliposimama pale mahakamani hakimu amekuuliza, yani kukatolea ushahidi wewe, mimi si mwizi, na uko tayari kabla ya siku ya kusikilizwa nini kesi, hata yule mwenye kwenda kusimama kukusaidia katika kesi yako, wewe ushatoa pesa umempatia, ili akifika pale anasema huyu bwana hakuiba, huyu si mwizi, aliyeiba ni yaani yule ambaye kwamba amechukuliwa kitu, kunageuzwa, aliyechukua kitu ana haki, yule ambaye kwamba amechukuliwa kile kitu inakuwa yeye hana haki. Yaani uliyeiba una haki na yule ambaye kwamba ameibiwa hana haki. Mwisho wake hakimu anahukumu kwamba yule aliyeibiwa ndiye mwenye makosa, anaenda kufungwa. Kwa sababu gani? Alisaidiwa na watu ambao kwamba wale watu tayari washapewa pesa ama washapewa kitu ama kuna mambo ambayo kwamba wameelewana. Sasa yule mtu ile kesi anaigeuza kwa sababu anajua kuna donge nono, kuna kitu ambacho kwamba nitapata kwa huyu bwana. Leo unatoka pale, mashallah, watu wanasema wewe ndiye mwenye makosa, lakini hautaki kuelewa. Wewe ina maana una nini? Una kiburi. Yaani kipande cha ardhi kama hichi si chako, na wewe unajua kwamba ni chako, si chako, lakini ukisimama mbele ya watu hii ardhi ni yangu hii, hata mfanye nini, ardhi ni yangu. Na wewe mwenyewe unajua hii ardhi si ya nani? Si yako. Yule mwenye ardhi ananyimwa ardhi, wewe ambaye kwamba ile ardhi si yako unapewa nini? Ardhi. Wewe una kiburi wewe. Tulizanini maswali. Hili swali nimeliuliza na nimeeleza kule jamii. Mwaziona hizi nyumba ambazo kwamba tumejenga, tukitaja hapa kwa sababu tuko hapa, ulimwengu mzima Ukiangalia haya majumba ambayo kwamba yamejengwa, kuna watu wamejenga katika ardhi zao na kuna watu wamejenga katika ardhi ambazo kwamba si zao. Sasa ardhi umedhulumu, watu wamezungumza kesi, lakini wewe umefanya bidii mpaka ile ardhi ukachukua. Ardhi ambayo kwamba umejenga ile nyumba ya ghorofa ama nyumba, ardhi yenyewe si halali yako. Ina maana umefanya nini? Umefanyaje? Umedhulumu. Lakini wakati ulipoambiwa ardhi si yako, ukashindana, ukafanya juu chini, ardhi ukafanyaje? Ukaichukua. Sasa uona haya majumba, anayejua siri kubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umechukua ardhi si yako na umejenga juu, ujue tayari moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe utakwenda kukuchoma. Kama si wewe ni mimi, na kama si mimi ni huyu. Yani hapa katika ardhi haiwezekani wote ikawa wamejenga katika ardhi zao. Kuna watu wameiba, watu wakakwambia ndugu, ardhi si yako, wewe ukafanya juu chini, ile ardhi ukajenga. Ardhi umejenga ardhi, tukadirie ardhi umejenga ardhi si yako, umedhulumu. Ile nyumba ambayo kwamba umejenga, yale mawe ambayo kwamba umenunua, asili yake kabla ya kupata mawe, ile pesa ulionunulia nini mawe, umefanyaje? Umedhulumu. Lile bati ulioeka kule juu, pesa zake umedhulumu. Kile kitanda ambacho kwamba walalia wewe na wazaa watoto, asili yako umefanya nini? Umedhulumu. Je, ndugu yangu, yaani ukinyanyua mikono hivi ukasema ya Rabbi kadha wa kadha wa kadha, vitu vyote hivi umedhulumu, halafu ataka Mola Subhanahu wa Ta'ala akujibu. Yaani asli ya utajiri wako, asli ya mambo yako yote, asli yenyewe umedhulumu, mwanzo wake umedhulumu. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala una masuhulia na umeambiwa, lakini hukutaka kusikia, wewe una kiburi. Na yule mtu ambaye kwamba huwa anawadharau watu, angalia, tupigeni hapa hapa Kenya tu, twapiga mfano ya hapa Kenya. Kenya, kufaulu kwetu ni lazima tuache kudharauliana. Kabila hili likiacha dharau kutomdharau kabila fulani, tutafaulu. Aliye juu akiacha dharau kuwadharau walio chini, atafaulu. Na wa chini akiacha dharau ya kumdharau aliye juu, tutafaulu. Lakini ikiwa tutaendelea, wa juu anamdharau wa chini na wa chini anamdharau wa juu, kabila hili la mdharau kabila hili na kabila hili la mdharau mtu huyu, ndugu wapendwa, maisha yetu yatakuwa mazuri vipi? Yaani watu wameingia mpaka masala ya kudharauliana. Watu wanadharauliana, yule kiongozi ambaye kwamba juu anadharau walio chini na wa chini, yani dharau zimezidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema watu kama hawa ambao kwamba wanadharau, ambao kwamba wanadharau watu, hawaingii wapi? Hawaingii wapi? Najua mtanyamaza, maana hili swali limekuwa gumu kwenu. Ambaye kwamba anadharau, ina maana hawezi kuingia peponi. Sasa ikiwa wewe unadharau na una kiburi, hauingii peponi, unaelekea wapi? Unaenda wapi? Kwani wenye kuingia peponi ni watu wengine, si sisi? Yaani hapa tukikaa, Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuingie peponi, lakini hapa hapa tuliokaa kuna watu ambao kwamba watakwenda kuadhibiwa na moto wa Allah. Kama si mimi ni wewe, na kama si wewe ni yule. Yaani adhabu ya Allah itakwenda kutupata, labda tupate kidogo shifaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupelekwe peponi bila ya kuhesabiwa makosa yetu. Lakini ikiwa hatutoingia peponi kwa shifaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana kabla ya kuingia peponi kwanza lazima kwanza uhukumiwe wewe. Sasa yawezekana ardhini ilikuwa unadharau watu, ilikuwa unamwibia huyu, ilikuwa unafanya kadhaa mabaya mabaya, na unaambiwa haukutaki kusikia. Wewe kwanza uhesabiwe. Yawezekana kwamba wewe ni mtu mwenye kwenda peponi, lakini kwa sababu ulimtukana mtu, kwa sababu ulimwibia mtu, kwa sababu umemdharau mtu fulani, umemtukana mtu fulani, yote yale mazuri yako yakachukuliwa, yakapewa watu wengine, wewe utaambiwa ingia wapi? Motoni. Ndugu wapendwa, Hadithi hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukabambanya bambanya ukasema ni dhaifu, kwa sababu mwizi wa kwanza ni wewe, msengenyaji mkubwa ni wewe, mkorofi mkubwa ni wewe. Sio hiyo ni dhaifu, hakuna mambo udhaifu hapa. Hii hadithi ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Ama namna gani? Na hadithi hii lazima ifanye kazi. Ikiwa kitu amekizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli, kitakuwa kweli. Kama kazi yako ni kudharau watu, kazi yako wewe ni kukataa haki, bimaana wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola subhanahu wa ta'ala hana habari na wewe. Nitaeleza ile aya Mola amesema, innal insana la fi khusr. Tunapotembea tuifikirie hii aya, na kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala ameeleza aya kama hii. Tukiifahamu basi tutafaulu, lakini ikiwa hatutoifahamu tutaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu tumwombeni Allah iwe ndio sababu ya sisi kutengeza mambo yetu, na ili tukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola atuambie tuingie katika pepo yake. Kwa haya ambayo kama nimeeleza, ikiwa kuna sehemu nimeteleza mimi mwenyewe ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuyafanyieni kazi ili tukisimama mbele ya Allah Mola atupeleke katika pepo yake. Kwa haya niliyozungumza, tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.